Mohamed.
Ah, bwana Kidi.
Naam.
Ah, vipi?
Salamu alaykum.
Alaikum salaam.
Naona upo.
Nipo kwema.
Ah, kwema kabisa shehe wangu.
Ehe, niambie.
Bwana, mimi kuna jambo kidogo nataka nikuulizie. Siku mbili tatu hizi hivi hujamuona bwana Stino kweli?
Stino. Aisee, huyu jamaa bwana sio mtu wa kawaida. Kusema ukweli, juzi juzi hapa nimemshuhudia amesimama bwana na mke wangu mtarajiwa.
Mke wako wewe?
Ambaye tulishaelewana sasa, yani ni process tu kuzi nini, namkuta naye bwana pale.
Ah.
Shehe, nilichoka. Yaani nilichoka sasa, da, inabidi nikashindwa kufanya chochote kwa muda ule, lakini bado moyo ukashindwa kustahimili. Nikapita pita nikamkuta bwana, kuna sehemu amekaa, nikashindwa kuvumilia, nikamfuata.
Ndio.
Nikamwambia, shehe, vipi? Nikamwelekeza jinsi mazingira yalivyo, ananijia juu, ananijia juu, ana panic, anakuwa mkali. Shehe, hata ni wewe huwezi ukastahimili sasa. Du, yaani shehe, nikachukua jukumu sasa la kutaka yule bwana kumpiga sasa.
Ndio. Kwa hiyo ulivyompiga ikawaje sasa?
Shehe, kwani nimempiga sasa? Yaani kutaka tu kumshika mtu kayeyuka.
Wewe bwana Stino toka lini aanze kuyayuka yayuka kupotea potea bwana?
Aisee, yule bwana aisee ni mtu hatari, sio mtu wa kawaida kwa kweli. Kama uamini shehe sawa, lakini na wasiwasi yule jamaa. Na sio sisemi na wasiwasi 100%. Huwezi ukamshika mtu anayeyuka na mwangalia pembeni yuko pembeni. Yaani real ni mchawi.
Ya, ndugu yangu umeongeongea vitu vyote lakini hapa umeniacha. Basi haina shida shehe.
Basi sasa.
Sasa.
Wewe sikia nikwambie, mi huwezi ukanikimbia hata siku hii hata siku moja, na dhamira yako nishaijua. Wewe ni kutaka kumbaka mdogo wangu. Sasa kabla hujamfanyia hicho kitu, kuwa makini, la sivyo nitakuteketeza wewe pamoja na familia yako. Alafu isitoshe na yule rafiki yako unayeshirikiana naye, kamwambia kabisa aachane na haya mambo, sawa? La sivyo na yeye nitamuondoa.
Dida, mambo mzima?
Poa. Mzima.
Afadhali nimekuona.
Nini shida?
Unakumbuka tulikutana juzi
Nakumbuka.
nikakuelekeza hisia zangu, si ndio?
Mm.
Ila dakika ya mwisho nakukuta umesimama na mwanaume ambaye haeleweki. Sasa nimekuelekeza hisia zangu.
We kaka, kwanza subiri nikwambie. Jibu lako mimi nilikupa. Sijakupatia jibu lako. Alafu sikia nikwambie, mimi wewe sikupendi na sikutaki. Yaani yule uliona naye yule ndio nampenda na ninamtaka, ndio maana nimemfuata.
Lakini kumbuka nilikwambia nina nia ya kukuoa, sio kukuchezea.
Sijui unanielewa?
Ah, sikiliza kwanza nikwambie. Siku ile mpaka umenipa namba tayari ilikuwa umenifanya mimi nitegemee kwamba wewe tayari ni mpenzi wangu mtarajiwa. Na nikakaa na tegemeo. Nilipokuona umesimama na yule mwanaume siku ile pale, mwanaume mwenyewe haeleweki.
Wewe samahani, mimi mtoto kwangu mimi namuona mtu kabisa, sijui unaelewa?
Sikiliza kwanza, niko serious na
Nishakwambia. Niache na maisha yangu, sikupendi.
wewe jamaa ambao hueleweki, umeona yule jamaa, uone yule jamaa ambaye haeleweki.
Kwako ndo mnaeleweki.
Yupo.
Kwangu mimi anaeleweka tena handsome vizuri tu, ndio maana nimemfuata na nilikuwa naongea naye. Sasa tabia ya kuniambia wewe sijui eleweki, yaani kaka wewe samahani kwanza.
Kumbuka kwamba nina nia. Unaweza ukajikuta unaniambia sikupendi na nini, lakini ambaye unamfuata hana nia na wewe ya kukuoa. Yupo yupo tu anataka kukuchezea basi.
Sikia, usinipotezee muda wangu. Naomba fuata mambo yako.
Kwa hiyo ndio ulivyoamua. Sawa tu.
Vipi?
Vipi ndugu yangu?
Mbona sielewi?
Kwema?
Kwema. Kulikoni?
Kilichonikuta leo.
Hebu kaa kwanza. Kaa kwanza.
Shida nini?
Kuna siku nilikuwa na rafiki yangu, kuna mitaa tulikuwa tunatembea, tukakutana na dada mmoja, tukamuuliza njia ya kwenda Kariakoo. Baada ya hapo, yule dada ikatokea nikamuelewa, nikampenda, ila nikamtuma rafiki yangu. Rafiki yangu yule akaenda pale, akaomba namba ya simu, lakini hakutoa namba ya simu, akatukatalia.
Ndio.
Ila yule akanielekeza kwamba huyu anapatikana mitaa hii, tutakuja kumtafuta siku nyingine, ila tukawa tuna lengo tofauti na hapo, nataka tumbake.
Huoni kama unajitafutia matatizo eh? Wewe umri huu mpaka mvi mpaka kwenye kwapa kweli ukutaka kubaka? Mambo yako kuachia vijana wadogo. Na isitoshe sasa hivi kuna wasichana kibao wanajiuza. Mpaka uende kubaka kweli? Ah. Haya, endelea, hey, kawaje?
Yaani natokea hivi kwenye kona fulani hivi nakutana na nyoka mkubwa.
Aha.
Baada ya hapo, yani kama nimezimia fulani, nina kicheche. Baada ya dakika katokea mdada mzuri mrembo
Mbona kama unanichanganya? Unaota?
na kuchanganya. Baada ya kukimbia natokea mbele nakutana naye tena, nimedondoka kabisa, yani nimedondoka chini kabisa tu. Anaanza kunionya niachane na mdogo wake, wala masuala ya kumtafuta mdogo wake, na hiyo nia niliokuwa nayo ya kumbaka niachane nayo, na pia hata rafiki yangu nayo pia na itakuwa nimwambie hivyo.
Ndugu yangu, hilo tatizo.
Tatizo kubwa.
Yaani hilo ni tatizo kubwa. Na isitoshe wewe unajitafutia matatizo ambayo bila sababu ya msingi hayapo. Umeelewa? Kwa sababu hilo jambo la kubaka unajitafutia matatizo haya mawili kwa wakati huu mmoja.
Sasa na kibaya zaidi, anaambia ataua ukoo mzima.
Kama ulivyosema kwamba amesema ataua yaani ukoo mzima, hilo moja. La pili, wewe ukija kubaka serikali haitakuacha, lazima utaenda jela. Hivi utajiweka kwenye mazingira gani?
Magumu kweli
Ndugu yangu, hilo swala achana nalo. Yaani achana nalo kabisa. Umri wako na hayo mambo hayaendani kabisa.
kabisa.
Mambo kujitia aibu.
Sasa ndugu yangu, unanishauri nini?
Mimi nakushauri achana nayo mambo. Sina kingine cha kukushauri. Yaani ikiwezekana wewe mambo ya kubaka kichwani kwako achana naye, na wewe dada achana naye kabisa.
Kweli basi poa, haina shida ndugu.
Poa. Haina noma. Kijana,
Ah, baba mwenye nyumba.
habari za siku nyingi.
Salama bwana.
Kwema.
Namshukuru Mungu.
Mbona kimya mpaka leo jibu langu hujanipa?
Ah, baba mwenye nyumba. Unajua bwana, ile kazi ulionipa mimi niliifanya. Lakini sasa yule bwana sio mtu mzuri.
Unataka kushindwa kazi yangu wakati mimi nakutegemea kijana wangu.
Sina maana kwamba nimeshindwa kazi. Ila wewe si ndio ulinikabidhi ile kazi?
Ndio.
Najua kilichonikuta. Nilimtafuta mpaka nikampata. Lakini yule bwana sio mtu mzuri, yani ni mchawi. Lakini mimi nilimkamata kabisa kwa mikono yangu miwili. Kapotea kama upepo tu.
Haiwezekani. Yule Stino mimi naishi naye hajawahi kufanya hivyo hata siku hii moja.
Wewe unasema sio kweli. Mimi si ndio nilioifanya ile kazi na ndio nimemtafuta mpaka nikampata. Nakwambia yule bwana sio mtu mzuri. Nimemshika kwa mikono yangu miwili, kaniponyoka hivi hivi. Ni mchawi.
Sema wewe tayari ushaingia uoga kwenye hii kazi.
Sijashindwa baba, lakini yule mtu sio mtu mzuri. Sio mtu mzuri hata kidogo yani.
Sasa mimi nakuomba kitu kimoja. Ili swala naomba ulifuatilie kwa umakini iwezekanavyo. Na huyu mtu muda wote naomba unitafutie mpaka apatikane kama nilivyokuambia. Mara kwanza nilikuahidi nitakupa hela maji kidogo. Na nakuongezea tena.
Ah, baba mwenye nyumba, acha masiara bwana.
Mimi ndo nakwambia.
Baba mwenye nyumba.
Mara kwanza nilikwambia shilingi ngapi? 50. Mimi nakuongezea tena, sio 50 sasa nitakupa 100,000.
Bwana wewe unacheza unakutana na hela hii. Unajua ni hela.
Fanya kazi yangu vizuri, nitakulipa vizuri.
Basi sawa, swala lako mimi nitalifanyia kazi, lakini yule bwana sio mtu mzuri.
Nakutegemea kijana.
Basi sawa, ina shida.
Za saizi dada.
Salama.
Kwema?
Kwema.
Samahani dadangu.
Niambie.
Dadangu, mimi bwana namuulizia mtu mmoja anaitwa Stino.
Stino. Wa kike wa kiume?
Wa kiume.
Ah, huyo Stino yukoje yukoje?
Stino ni mfupi kidogo hivi, maji ya kunde, ana brichi, eh? Afu chembamba chembamba, eh. Huyo bwana.
Ana bleach. Ah, okay. Ah, simfahamu.
Najua dadangu uwezo ukanielewa hivi hivi. Yaani ipo hivi. Stino ni mkorofi mkorofi. Kwanza anadaiwa kodi hajalipa. Isitoshe anawakorofisha mpaka washikaji wenzake mtaani. Kwa hiyo sasa mimi tukishirikiana ni mimi na wewe, hatutamtafuta bure kwa sababu mimi mwenyewe nimeahidiwa kuna kiasi cha hela.
Hebu ngoja kwanza, nimesikia hapo kuna kipande kama unasema kwamba utapewa hela.
Sasa dada yangu, mimi nina uhakika tena sio hela, yani kusema tu ni hela, ni hela kweli kwa sababu ni 100,000 na tutagawana mama eh.
Una uhakika au unanipampisha?
Mimi hatutamtafuta bure mimi na wewe. Yaani halina shaka kabisa.
Ina maana 50,000 na mimi 50,000.
Umo.
Hey, mimi mwenyewe nilikuwa sijala hapa. Nilikuwa na njaa, nilikuwa nawaza. Sasa sikia, nasikia imeisha hii. Tutasaidiana, tutamtafuta wote. Na najua uhakika kama tutafanyaje, tutampata. Kwa hiyo kakaangu imeisha. Sasa wewe wako unidanganye hiyo hela nisipate. Basi sawa, nikimwona nitakujulisha, sijali.
Basi haina shida dadangu.
Haya, tuko pamoja.
Sawa. Afaza. Ngoja nikae kabla ya kukaribishwa.
Vipi?
Salama. Yaani na hamasa kubwa sana, nikasema leo ngoja niende kwa dada yangu. Bahati nzuri bwana nimekukuta. Mimi dada, kilichonifikisha hapa kwako ni kuhusu lile swala letu. Vipi, umefikia wapi?
Ah, mimi mwenyewe nimetafuta. Hapo ulipotoka ile asubuhi ulikuwa unasema nimekuta nafanya fanya usafi hapa. Na mimi nikaenda kutafuta, lakini bado sijamuona, mtaa mzima nimezunguka sijamuona. Lakini tupo pamoja.
Yaani huwezi amini dada yangu, naitaka hii hela kwa hali na uvumba kwa sababu nina shida kubwa ya hii hela.
Yaani nimezunguka. Mimi simesema tupo wote. Nimezunguka na mimi kumtafuta wewe, lakini sijafanyaje? Sijamuona. Umeshaona? Alafu pia kitu kingine, ondoa shaka. Niulize kwa nini?
Kwa nini?
Kwa sababu gani? Yule mimi ulivyoniambia yule bleach nini? Mimi kuna mitata yangu mimi nilikuwepo. Nikamuona yule kaka, umeshaona? Kwa hiyo nilipomuona mimi nikamuita, nikamtongoza.
Kumtongoza?
Ndio. Nikamwambia mimi nakupenda, umeshaona? Lakini pia nikachukua nini? Mawasiliano yake. Lakini sasa alinipa masharti. Akaniambiaje? Mimi yani niko busy muda wote. Maana yule kaka handsome, handsome boy sio kidogo. Akasema mimi niko busy muda wote. Kwa hiyo ukipiga simu unaweza kukuta napatikana, muda mwingine usifanyeje? Sipatikani. Lakini ondoa shaka. Hiyo imeisha. Na tutafanyaje? Tutampata. Mimi hapa naweza nikampigia, akipatikana nitamwambia bwana tuonane sehemu. Shughuli na kwamba imefanyaje? Imeisha.
Yaani huwezi amini mimi namtamani. Namtamani kweli kweli yani. Yaani huwezi amini dada yangu mimi ninavyomtaka kwa hali na kuumba yule bwana na ile hela ninavyoisaka.
Usijali kakaangu, yani usijali. Kwa hilo ondoa shaka. Yule tutampata. Hata kama sio leo, lakini tutampata.
Bwana, tutawasiliana.
Ah, kwa heri.
Allahu Akbar. Hivi kwa nini hizi shida zote napitia? Alafu najiona kama nina nuksi hivi kwa sababu kila ninachokifanya ni hora. Mimi nina shida gani haswa?
Sikia kakaangu, usiniogope. Sawa? Mimi sio mtu mbaya. Nimekuja tu kukueleza kitu kimoja. Kwa haya mambo mnayofanya, achana nayo. La sivyo yatakuja kuingiza pabaya. Na huyo mtu mnayemtafuta huyo sio mtu mzuri huyo.
Huyo mtu mnayemtafuta kwa sasa hivi ameshabadilika, amekuwa kiumbe cha ajabu.
Eh?
Kwa hiyo usirudie tena kumfuatilia. Yangu ndo hayo.